Injili ya Amani na Daktari James B. Richards. Ukurasa wa kwanza, tunaanza na kuhisi amani ya Mungu. Katika Biblia, ujumbe wa Mungu kwa mwanadamu zaidi ya mara 100, Mungu au kwa kumtumia malaika amemwamuru mwanadamu asiogope. Yesu alipojionyesha kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka, alisema, msiogope. Haifai wala hakuna msingi wa kumwogopa Mungu jinsi ufahamiwavyo uoga. Hasa katika maisha ya muumini, kinachohitajika kuwepo ni ufahamu wa kina kwa muumini kuhusu upendo na kukubalika kwake kwa Mungu Baba, Muumba wa ulimwengu na sayari yote. Uoga unapokuwa katika moyo wa mtu hasa kwake Mungu, ni wazi kwamba mtu huyo haamini kuwa Mungu anampenda kwa upendo mkamilifu. Uoga upo kwa kuwa mwanadamu anaogopa hicho ambacho Mungu atamtendea. Aidha, anaogopa kuwa Mungu atamuumiza au kumkana. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18 inasema hivi: katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Alama ya Mkristo aaminie yote aliyotenda Yesu kupitia kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake ni maisha yenye ujasiri sana wa kubadilika kwake na kujawa amani. Katika maisha ya kama huyo hakuna hofu. Hali ya kujisikia mwenye hatia au kukataliwa haifai kuwepo. Amani ndiyo yafaa kutawala maishani mwake. Kila dini ulimwenguni hudai kwamba yatoa amani kwa mwanadamu. Ni imani katika Kristo tu peke yake ndiyo katika kila hali humpa mwanadamu amani. Sisi si watu wanaojaribu kufikia kiwango fulani ili tupate amani, bali ni watu ambao wamefanyika haki mbele zake Mungu katika na kwa njia ya kazi kamilifu ya mtu mmoja ambaye ni Kristo Yesu. Kwamba sababu ya kazi aliyoikamilisha pale msalabani tumepewa amani na kuwa na amani ya Mungu. Kwa kuwa si kila Mkristo aijuae au kuamini uhalisi huu wa ajabu, si kila Mkristo anaishi katika amani ya kudumu. Wakristo wengi waishi katika hali ya uoga iliyo na fadhaa, iliyo kuhangaika na mahangaiko, huku wakihofu kuwa kuna hayo yasiyo sambamba kati yao na Mungu. Ni kawaida. Jambo hili nimelithibitisha mara kwa mara, hasa kutokana na huduma yangu miongoni mwa hao wenye matatizo ya kiakili. Nimewaona wale wengi hisia zisizokuwa imara na kusumbuka kiakili, wakisumbuka sana kwa hofu ya kumpendeza Mungu. Ni hakika kwamba walimwengu wasemapo kwamba dini itakufanya kichaa, ni kweli dini itakufanya kichaa. Dini ni juhudi na jitihada za mwanadamu kutafuta kuwa na amani na Mungu. Imani katika Kristo kwa upande mwingine ni mwanadamu kukubali kuwa na amani na Mungu kwa njia ya Bwana Yesu Kristo. Asilimia kubwa ya watu walioko katika hospitali za watu wenye akili tahira kuhisi kwamba wamefanya jambo lililozidi uwezo wa Mungu kuwasamehe. Wafanyacho ni kusubiri hukumu kutoka kwa Mungu aliyewaghadhibikia.
Mara nyingi habari ya walichokitenda hawana, na linalosalia ni wao kuhofia tu na kusubiri tu hukumu inayokuja juu yao. Hii ndiyo Biblia yataja kuwa hukumu au laana na mahukumu. Hata hivyo, katika Kristo tu huru, hatupo tena chini ya hukumu. Sikitiko ni kwamba wengi ya wanaokaa katika ibada makanisani kila siku ya ibada ni picha ya watu waliojaa uoga. Ni dhahiri kwamba matilaba kwa wengi wa waumini ni hofu. Wamejaa hofu. Oh, wazo kama hili kumhusu Mungu watu hawa walipata wapi? Je, ni vipi kwamba mtu anaweza kuhofu na kumwogopa Mungu kwa kiwango cha kuwa mgonjwa akilini au kuwa na hofu hadi hisia zake kufinyilika? Ni nani huyo aliyemwakilisha Mungu kwa njia mbaya hivi na kumfanya mwanadamu ama ulimwengu kuangalia kando? Haiwezekani kuwa ni nguvu za aina fulani nje ya kanisa ndizo zimeharibu sifa zake Mungu, wala si kundi fulani ovu la kimapepo. Huzuni ni kwamba hili limetendeka kutoka kwa sauti za watu waliokuwa na njia njema katika kanisa. Vizazi kama urithi vimepokezana hofu moja hadi nyingine katika kanisa. Tokea siku za mwanzo, kanisa limekazana sana kuelewa na kuamini kweli kuhusu kazi aliyokamilisha Yesu Kristo katika maisha yao. Injili ya Amani na Daktari James B. Richards, ukurasa wa kwanza. Tunaongea kuhusu kuhisi amani ya Mungu. Katika Biblia, ujumbe wa Mungu kwa mwanadamu zaidi ya mara 100, Mungu au kwa kuwatumia malaika amemwamuru mwanadamu asiogope. Yesu alipojionyesha kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka, alisema msiogope. Haifai wala hakuna msingi wa kumwogopa Mungu jinsi tunavyofahamu uoga. Hasa katika maisha ya muumini, kinachohitajika kuwepo ni ufahamu wa kina kwa muumini kuhusu kupendwa na kukubalika kwake kwa Mungu Baba, muumba wa ulimwengu na sayari yote. Uoga unapokuwa katika moyo wa mtu, hasa kwake Mungu, ni wazi kwamba mtu huyo haamini kuwa Mungu anampenda kwa upendo mkamilifu. Uoga upo kwa kuwa mwanadamu aogopa hicho ambacho Mungu atamtendea. Aidha, anaogopa kuwa Mungu atamuumiza au kumkana. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18 yasema hivi: katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili hulitupa nje hofu. Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Alama ya Mkristo aaminie yote aliyotenda Yesu Kristo kupitia kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake ni maisha yenye ujasiri wa kukubalika kwake na kujawa amani. Katika maisha ya kama huyo hakuna hofu. Hali ya kujisikia mwenye hatia au kukataliwa haifai kuwepo. Amani ndiyo yafaa kutawala maishani mwake. Kila dini ulimwenguni hudai kwamba yatoa amani kwa mwanadamu. Ni imani katika Kristo tu ndiyo katika kila hali humpa mwanadamu amani. Sisi si watu wanaojaribu kufikia kiwango fulani ili tupate amani, bali ni watu ambao wamefanyika haki mbele zake Mungu katika na kwa njia ya kazi kamilifu ya mtu mmoja, Kristo Yesu. Kwa sababu ya kazi aliyoikamilisha pale msalabani, tumepewa amani na kuwa na amani na Mungu mwenyewe.
Kwa kuwa si kila Mkristo ajuae au kuamini uhalisi huu wa ajabu, si kila Mkristo anaishi katika amani ya kudumu. Wakristo wengi waishi katika hali ya woga iliyo na fadhaa na kuhangaika na mahangaiko, huku wakihofu kuwa kuna hayo yasiyo sambamba kati yao na Mungu. Kila mtu anasikia hivyo mara nyingi kwa sababu ya dini. Jambo hili nimelithibitisha mara kwa mara, hasa kutoka na huduma zangu miongoni mwa hao wenye matatizo ya kiakili. Nimewaona wale wenye hisia zisizokuwa imara na kusumbuka kiakili wakisumbuka sana kwa hofu ya kumpendeza Mungu. Ni hakika kwamba walimwengu wasimamapo kwamba dini itakufanya kichaa ni ukweli. Ni ukweli kabisa, dini inaweza kukufanya kichaa. Dini ni juhudi na jitihada za mwanadamu kutafuta kuwa na amani na Mungu. Imani katika Kristo kwa upande mwingine ni mwanadamu kukubali kuwa na imani na Mungu kwa njia ya Bwana Yesu Kristo. Asilimia kubwa ya watu walio katika hospitali za watu wenye akili tahira kuhisi kwamba wamefanya jambo lililozidi uwezo wa Mungu kuwasamehe. Wafanyacho ni kusubiri hukumu kutoka kwa Mungu aliyeghadhabika ama aliyekasirika na wao. Mara nyingi habari ya walichokitenda hawana na hata hawajui ni nini, ni makosa gani walioyatenda. Ni kwa sababu wanapitia hofu fulani, wanafikiria Mungu anawahukumu na wanasema ya kwamba hukumu inayokuja juu yao ni kali na imetoka kwa Mungu. Hii ndiyo Biblia yataja kuwa hukumu au laana ya hukumu. Hata hivyo, katika Kristo tuhuru, hatupo tena chini ya hukumu. Sikitiko ni kwamba wengi wanaokaa katika ibada makanisani kila siku ya ibada ni picha ya watu waliojaa woga. Ni dhahiri kwamba matilaba kwa wengi waamini ni hofu. Je, wazo kama hili kumuhusu Mungu hawa watu walipata wapi? Je, ni vipi kwamba mtu anaweza kuhofu na kumuogopa Mungu kwa kiwango cha kuwa mgonjwa akilini au kuwa na hofu hadi hisia zake kufinyilika? Ni nani huyu aliyewakilisha Mungu kwa njia mbaya hivi na kufanya ulimwengu kuangalia kando? Haiwezekani kuwa ni nguvu za aina fulani nje ya kanisa ndio zimeharibu sifa yake Mungu. Hapana, wala si kundi fulani ovu la kimapepo. Huzuni ni kwamba hili limetendeka kutoka kwa sauti za watu waliokuwa na nia njema katika kanisa. Vizazi kama urithi vimepokezana hofu moja hadi nyingine katika kanisa. Tokea siku za mwanzo, kanisa limekazana sana kuelewa na kuamini kweli kuhusu kazi iliyokamilishwa na Yesu. Kukosa kuamini kweli kuhusu kazi iliyokamilishwa na Yesu pale msalabani imekuwa shina la woga, wasiwasi na hata choyo iliyo wazi katika kanisa kwa karne hadi karne. Nabii Isaya alitabiri kuhusu kazi kuu ya msalaba akisema hivi: ni nani atayesadiki habari tuliyoileta? Habari hii yamhusu Mungu mwema, anayekomboa, anayependa upeo, mwenye radhi, mwenye rehema na mwenye kufadhili kwa kiwango kwamba mwanadamu akataa kuamini. Wote wanaokosa kuiamini habari hii ya ajabu, aidha kwa muda mrefu sana maishani mwao, huhisi wakijaribu kumpendeza Mungu au huondoka na kutangatanga mbalimbali na makanisani kabisa, makanisani mbalimbali na wanapotea kabisa kwa Mungu. Katika huduma yangu kwenye mitaa, nimekutana na watu wengi waliomkasirikia Mungu. Sababu ni hii: walipokea habari za Mungu kanisani, ila zilikuwa kwenye msingi wa kutoamini kuliko sababu iwayo yote nyingine. Katika utangulizi wa kitabu cha Wagalatia kwenye nakala ya ujumbe, Eugene H. Peterson asema hivi: wanaume kwa wanawake wanaposhika dini, jambo la kwanza wafanyalo ni kugeuza dini hiyo kuwa chombo cha kutawala wenzao na kuwasumbua na kuwashika kama mateka, aidha kwa kuwaweka au kuwahifadhi kwenye sehemu yao. Kuwatawala waumini yaonekana kwao lengo la kanisa kwa sasa. Baada ya kuwaweka watu huru kwa kuwahubiria habari njema ya Yesu, wao waitumia kama njia ya kuwatawala watu wengine. Katika mwanzo wa historia ya Kristo walikuwepo waliotafuta kuihalifu na kuipotoa Injili. Hao ndio walimfuata sana Paulo kila alipokuwa akienda kuhubiri Injili, wakiangaza na kusema, mwamini Yesu, yeye ndiye Masihi, yeye ndiye njia ya wokovu. Ila njia ya kuwa na haki mbele za Mungu ni kwa matendo ya sheria. Oh. Ila iliyoko katika ujumbe huu imefichika kweli kweli. Ni wazi kuwa Mungu ameitua kusudi tuishi maisha ya haki. Pia ni wazi ya kwamba haki ni kati ya tunda la Roho katika maisha ya Mkristo. Hata hivyo, jinsi tunavyoamini kuhusu haki ni adhri wa jinsi waamini kuhusu uhusiano wako na Mungu. Ikiwa kuzingatia sheria ndiyo msingi wa haki yetu, basi ni kwa msingi huo ndipo tutapokea ahadi zake Mungu zaidi. Huo ndio msingi wa maombi yetu kujibiwa. Msingi wa maombi yetu kujibiwa. Basi ni kwa msingi huo ndipo tutapokea ahadi zetu zote za Mungu. Huo ndio msingi wa maombi yetu kujibiwa. Kwa jinsi hiyo hiyo ndio msingi wa Mungu kutuhifadhi katika kila hali. Ikiwa kuzingatia sheria ndio msingi wetu wa kuwa wenye haki, basi uwezo wetu wa kuwa na amani watokana jinsi ya tutakavyotimiza sheria. Mwisho kabisa, utekelezaji wa sheria yafanyika kuwa msingi wa wokovu wetu. Huku tukiripo, wakati tunapokiri imani kwamba Yesu ndiye njia ya wokovu, kufumba kufumbua twakana hilo tunalodai kuamini. Hakuna akanaye kuwa Yesu ni Bwana, ila katika maisha ya kawaida twategemea matendo yetu yatufadhilie vitu vyote ambavyo Kristo alikufa ili tuwe navyo. Katika nia na kimafundisho, Yesu ni kitovu cha imani yetu, lakini katika hisia na utendaji, sisi wenyewe tumejifanya kuwa kitovu cha imani yetu. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Kwenye nakala ya ujumbe maandiko yasema hivi: kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao roho yao huwafikiri mambo ya rohoni. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya rohoni ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wala wafuatao mwili hawa hawawezi kumpendeza Mungu. Hali hii, kujitazama na kujipima kwa matendo, si hali ya mtu asiyetaka lolote kumhusu Mungu. Lakini Huyu ni mtu anayejaribu kumpendeza Mungu kwa jitihada zake za kibinafsi. Huyu ni mtu ambaye kuwa ujinga wake umekaa na kazi ya Yesu Kristo aliyeitenda msalabani, aliyomaliza pale msalabani. Naye amejiona kuwa ni lazima kupata haki kwa matendo yake, hivyo ujiwaza kujihusu yeye mwenyewe tu. Katika kitabu cha Wagalatia, Paulo anena kuhusu matilaba ya hao wanaopotosha, nayo ni kutawala hao wanaowaongoza viongozi wasioamini Yesu. Hawa hawana imani kwamba Injili ina uwezo, kwa kuwa wao wenyewe hawaamini uwezo na nguvu ya Injili, na huona kazi ya kuwa ya kutawala wenye muumini aliye chini ya uongozi wao ili kuweka mahala pao. Kile ufanya ama hufanyika ni kutojulikana au kutambulika ni matilaba. Nguvu nyingi zinazoharibu si za kikanisa, hasa miongoni mwa watu wenye nia nzuri. Mtu aliye hatari sana ni huyo mwenye uchu wa kina au kiu cha kuwasaidia watu, lakini hana imani kwamba nguvu ya Injili huzaa au huleta mabadiliko. Baada ya kuhubiri kuhusu kazi aliyoimaliza Kristo pale msalabani na kuwakabidhi watu kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, mtu kama huyo huchagua kutumia njia za kimwili ili kutawala walio chini yake. Watu wanapotawaliwa huonekana kana kwamba wamebadilika. Kwa hivyo nia ya kina ya kutaka kuwasaidia watu huwaelekeza watu kuhalaisha shauku la kuwatawala walio chini yao au wanaowaongoza. Kuu katika vifaa wanavyovitumia vya kutawala na kuwaelekeza watu ni hofu au uoga. Ikiwa wewe si jasiri sana kuhusu uhusiano wako na Mungu, basi utakuwa na hofu. Uoga utakuingia, ujasiri wako utapotea, utakuzuia kufika viwango, utazuiliwa kufika viwango fulani. Utafanyika uwe mwenye hasira, utafanyika usiwe na hisia imara. Hofu itakunyang'anya kitambulisho chako kipya katika Kristo. Hofu itakuacha ukiwa bila hadhi uliokuwa nayo ama ulioipata Mungu, na dhamani yake itapotea. Itakufanya kujihisi kuwa wahitaji mkombozi mwingine. Hata hivyo, fahamu hili kwamba mwombezi atakayekuja kati yako na Mungu atakuwa Bwana Yesu. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umekaa na kukataa amani utoayo, utakuwa umekaa na umekataa amani atoayo Mungu ili upokee amani itokayo mahali pengine. Badala yake, huyu mwombezi atakuwa mtu atakayejitoa kukuonyesha njia na jinsi ya kufuata njia hiyo. Huyo atakuwa ni mtu ajuaye masharti na sheria zote zinazohitajika kusudi uwe katika msimamo wa haki na sawa kama inavyopaswa mbele za Mungu. Naam, ni kweli kuwa utakuwa umeokoka, lakini hautakuwa na uhakika. Ni kweli ya kwamba utakuwa umepokea msamaha wa dhambi, lakini hazitasahaulika. Hadi zitakuwepo, lakini hautaamini kuzipokea. Utakuwa na jina la familia, lakini si urithi wa familia. Daima utajitahidi kufikia hayo mambo Yesu ametoa kwako tayari, tena bure. Utapewa amani, lakini amani hiyo itakuwa ndoto maishani mwako.
Huu si mpango wa Mungu kwa ajili yako. Shauku lake Mungu kwako ni wewe kujua na kufurahia upendo wake mkuu, kukubaliana kwake na amani, lakini ni lazima uamini habari aitoayo Mungu kuhusu kazi anayekamilisha Yesu Kristo, ambayo hii ni habari njema na hii ndiyo habari ya amani juu ya maisha yako kutoka kwa Mungu Baba. Injili ya Amani chapter 2 ama kurasa ya pili, tunaongea kuhusu uhusiano na Mungu. Kusudi la kimsingi la Injili ni kuwa na uhusiano na Mungu wenye maana na kina na upendo. Pasipo ya watu kuelewa lengo hili, daima watapotoa taratibu iliyoko. Kwa sababu twakosa kumtambua shauku lake Mungu, muda mwingi tutatumia tena kwa nguvu sana kufuatilia lengo tofauti na hilo analolishaukia Mungu. Yesu hakuja ili kuunda jeshi, alikuja kuokoa jamii. Kwa kazi aliyoitenda sisi tumefanywa wana, sio kusajiliwa. Kufanywa wana ni kukubalika katika jamii. Kusajiliwa ni sawa na kuandikishwa kama vile katika jeshi, ila ni vyema kufahamu ya kwamba Mungu ni baba yetu wala si amri. Na japo Yesu ni Bwana wetu, yeye pia ni kaka yetu. Lengo lake Mungu ni kuwa na wafanyi kazi au jeshi la kupigana, bali ni kuwa na jamii. Mungu atutaka sisi kama wana na binti, ataka tuwe sehemu katika jamii au familia yake. Atutaka tuhusike, anataka uhusiano nasi. Kwa hivyo alianza mpango utakaotimiza shauku lake, na hili alifanya kwa kushughulikia jambo moja lililokuwa kizuizi katika maisha yetu na yeye, nayo ni dhambi. Dhambi ilimtenga mwanadamu na Mungu, ilimfanya gumba kubwa tusiyoweza sisi wanadamu kuivuka. Dhambi ilileta jambo moja litakalotuzuia kupenda au kujihusisha na Mungu, ili litawale, ili liweze kutawala maisha yetu kuanzia kwa Adamu na linaendelea hadi leo hii. Kitabu cha Mwanzo chatupa busara kuhusu jinsi ambayo dhambi ilihadhiri uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Mwanzo ambayo ni Genesis mstari wa 3, Mwanzo 3 mstari wa 8 ni mojawapo ya maandiko ya kuhuzunisha mno katika Biblia. Sikia. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika mti ya bustani lile, Bwana Mungu asiwaone. Oh, jinsi Mungu alikuwa ameanzisha mpango huu, na kama alivyofanya kila kitu kinachohusu uumbaji, na kama alivyoanzisha uhusiano na mwanadamu, siku hii yenye ndiye aliyetangulia kumtembelea Adamu. Yeye ndiye alitangulia kumtembelea Adamu, lakini kwa mara ya kwanza mwanadamu hakumjibia. Alijificha kutoka kwa Mungu. Kutokea siku hiyo hadi sasa mwanadamu daima amemkimbia, wala mwaliko wa Mungu kwake hautaki. Mwanadamu amekataa kumsongea Mungu ili awe na ushirika na yeye kabisa. Mwanzo 3 mstari wa 9 yasema hivi: Bwana Mungu akamuita Adamu akasema, uko wapi?
Kulingana na andiko hili na lugha aitumiavyo Mungu, kuna kila ishara ya kwamba Mungu alipomuita Adamu, nia yake ilikuwa kufanya patanisho na Adamu tena, au kuwa na amani na yeye tena. Alilolidhani Adamu ni kwamba Mungu naye anamtafuta ili kumhukumu. Dhana lililoko hata sasa ni hili hili katika mioyo ya wanadamu waliojaa hofu na uoga. Wanadhani kila wakati Mungu anawatafuta kuwaadhibu. Yahuzunisha kwamba hofu hii ya Mungu haipo tu kati ya wasioamini, bali pia miongoni mwa hao nao pia waliookoka, ila wana uwalakini kuhusu uhusiano wao na Mungu. Miongoni mwa waamini kuna ukosefu wa ujasiri kuhusu shauku la Mungu kwa karibu sana na kwa karibu nasi kwa upendo mkuu. Kuna hali ya hofu na woga iliyotanda katika mioyo ya watu. Wao huamini ya kwamba wamekubalika kwake Mungu. Kuna dhana potovu kwamba ni lazima tuwe watakatifu kwa kiwango fulani ndipo tujihusishe na Mungu. Lakini jaribio letu la kufanya mawili au matatu ili tukubalike mbele za Mungu ni sawa na alilotenda Adamu. Adamu siku zote alikuwa uchi mbele za Mungu. Sasa Adamu kwa ujuzi mpya aliyokuwa nayo alichagua kwamba Mungu asione uchi wake. Kwa hivyo Adamu akajifanyia matawi kutoka kwa mtini, akajifunika kwayo. Na Mungu alipomtafuta katika bustani, Adamu hakudhani ya kwamba anaweza kusimama mbele zake Mungu. Naye akafanya hilo litakalomfanya akubalike mbele ya nani? Ya Mungu. Adamu kama sisi alikosea. Ikiwa Mungu hakutaka kushiriki na Adamu, basi hangelifikia pale bustani na kumtafuta Adamu. Hofu kama ilivyomwathiri Adamu ndivyo inatuathiri sisi pia. Wala hatuwezi kuwa na uhusiano wa kina na Mungu. Hatukubali uadhiri wa Mungu kututafuta sisi kwa njia ya Yesu Kristo, na kwa njia hiyo kutufanya tukubalike machoni pake. Jinsi hivyo Mungu amefanya kila awezalo kuhakikisha kwamba uhusiano wetu naye wawezekana. Uhusiano wa kina ni mawazo ya upendo, imani na jitihada ya mtu binafsi. Kiwango cha uhusiano hukua tu kulingana na mambo hayo matatu ambayo ni lazima yawepo. Moja, upana, kina na urefu wa uhusiano. Msingi wake hutokana na haya pia. Pasipo upendo, imani, kujitolea katika uhusiano huo, basi hamna uhusiano hapo. Iwapo kuna jina lifaalo kama hilo, ni makubaliano au mipango wa kufanya kazi. Huo ni uhusiano wa kijamii katika hali yeyote. Twahitaji kuwa na muda wa ushirika na Mungu kusudi tukuze na kuwa na uzoefu wa kuhisi upendo na imani. Katika hili, bila shaka jitihada yetu ya jumuishwa. Kwa hili jambo jitihada zetu pia zinajumuishwa. Iwapo tutatumia muda wetu mwingi kushiriki na mtu mkaribu wako, imani yako basi kwake itaendelea kuwa. Kila unapokuwa na ushirika na watu sana sana, basi imani yako inajengwa kuhusu maisha yao, na huo uhusiano wako na yeye huenda unakuwa na unapanuka. Hata hivyo ndivyo Mungu anataka na sisi tuwe pamoja na yeye, tupanue uhusiano wetu na yeye kwa kuwa na ushirika na yeye kila wakati. Jambo kuu linazuia uhusiano wetu kwa adri Na Mungu kuliko mengine yote ni uoga. Hofu au uoga huleta kila aina ya hisia zisizo sawa na matendo yasiyoambatana na imani katika Kristo Yesu, na hivyo kuathiri uhusiano wetu na Mungu. Udanganyifu una mizizi yake katika uoga. Huwezi kuwa wazi kwa mtu unayemwogopa. Atakutenda nini au atajibia jinsi gani. Haiwezekani kuwa wazi kwake. Shughuli itakuwa wewe kujaribu kufunika kila udhaifu unaofikiri unao maishani, kusudi unaendeleza uhusiano huo. Yote haya yalianza katika bustani. Mwanadamu alianza kumkimbia na hata kumfikiria sasa, alianza kumtoroka, alianza kumkimbia Mungu na hata kufikiria sasa hajakoma. Bado anaendelea kukimbia sababu anamuogopa Mungu. Kweli ni hii, hatuamini hisia za Mungu kwetu, wala hatujaruhusu upendo wake kutukomboa kutoka kwenye nguvu za hofu. Kuna kila uwezekano wa kwamba asili ya dhambi katika mwanadamu si kwamba hatuamini dhambi kila mara, ila kuna kila ishara ya kwamba hali ya asili hiyo ni hofu. Hofu au woga ni hisia ya kwanza kuonekana mara Adamu alipokula kutoka kwenye mti wa ujuzi na wema na mabaya. Adam kutokana na hofu alijificha kati ya mti mara aliposikia Mungu akitembea kwenye bustani. Ni hofu ndiyo hatukufanya tuongee na kutenda dhambi badala ya kutuamini Mungu. Hofu na kutoamini ni mapacha wasioachana, ni kama chanda na pete. Mahali hofu ipo hakukosi kutoamini. Kwa sababu ya kumwogopa au kumhofu Mungu, hatuwezi kuamini kwa sababu hatumuamini. Hatuwezi kumwendea ili kupokea nguvu na msaada wakati wetu wa hitaji. Hatuamini kwamba atatimiza ahadi zake kwetu kwa sababu tuko na hofu. Je, twahofu nini? Twahofu kwamba hatutakubalika mbele za Mungu wala kuwa na kibali machoni pake. Twahofu kuwa hatujafikia kiwango atakacho na anachoona ni makosa na upungufu wetu, na tunastahili hiyo ni adhabu. Twahofu kwa kuwa hatuamini kuwa sisi ni wenye haki kwa msingi wa kazi aliyoikamilisha Yesu pale msalabani. Hofu hii itazuia tusiwe na uhusiano ulio wazi na dhahiri na Mungu. Hofu yatuzuia kuwa na uwazi katika kila hali ikiwemo mawasiliano na maombi yetu na Mungu. Hofu huharibu kila uwezekano wa kumjua Mungu. Hutufanya kuwa na hisia zisizo imara, huleta uchungu mno maishani. Athari za hofu ni nyingi sana, huwezi kuorodhesha zote. Wengine waweza kusema, nilidhani wafaa kumhofu Mungu. Katika nakala ya Mfalme Yakobo twapata maandiko yanayotuhimiza na kutupa uamini wa kumcha Mungu. Hebu tutazame kwa umakini himizo hilo la kumcha Mungu. Kwa upande mmoja, kuna maandiko ya tuhimizayo tumche Mungu, kisha tuna maandiko ya tuhimizayo tusihofu au kuogopa. Hapa yaonekana ya kwamba kuna hali ya maandiko yanayopigana kati ya hali kama hii, basi ni lazima iwe kwamba kuna hilo tusiloelewa.
Tunaposoma waraka wa Yohana wa kwanza 4:18, neno latuambia hivi: pendo lilo kamili huitupa nje hofu. Hii ni maana ya kwamba hofu na upendo hazina uhusiano wowote. Iwapo itakuwa katika pendo lake Mungu, basi hofu haina nafasi ila kuididimia maishani mwangu. Najua ya kwamba Mungu ni pendo, ni upendo. Najua kwamba Mungu ataka nihisi na kuwa na ujuzi wa upendo lake na pendo lake. Lakini habari gani kuhusu kumwogopa Mungu? Yesu alipokuwa akijaribu, alinukuu andiko kutoka kwenye Agano la Kale, sehemu isemavyo hivi: ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwani imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na Mathayo 4:10 nayo inasema Yesu alinukuu andiko hili kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:13 inayosema hivi: mche Bwana Mungu wako, ndiye atakayekutumikia na kuapa kwa jina lake, na kuapa kwa jina lake. Yesu alitafsiri ya hofu au kicho kwa ibada hilo, kwa ibada hilo. Neno hilo kicho katika Agano la Kale yaeleweka vyema kama heshima na stahi ile izaayo ibada. Yafaa kuwa na heshima kwake Mungu ituwezeshayo kumwabudu, wala sio hofu. Mungu hatutaki umuhofu. Kuhofu Mungu ni kinyume cha yote tujuayo kumhusu Yesu, maisha yake na huduma yake. Panapo hofu, uhusiano ulio wazi na dhahiri huwezi kuwepo. Hofu huzuia kila ambacho Kristo alikuja kudhihirisha na kukamilisha. Alikuja kutupatanisha na Baba kwa aliyotenda. Sisi tumwaminio tulipokea kuwa wana na kufanyika wa jamii yake Mungu. Katika kila hali, viongozi wa kidini katika siku za Yesu walimwakilisha Mungu visivyo walivyowasikiliza. Taswira waliokuwa nayo ni Mungu alikuwa Mungu mwenye ghadhabu daima, anataka kuhukumu tu peke yake. Kwa tafsiri zao walihalifu maana ya kusudi ya Torati au sheria. Kwa kufanya hivyo pia walionyesha ya kwamba Mungu yumbali sana na watu wake, na watu wake ambao walionekana kama watu wa kawaida badala ya wana. Ila Yesu alipokuja alimwakilisha Mungu katika uhalisi wote. Asema hivi, Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usiyejua Filipo. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Yohana 14:9. Kwenye kitabu cha Waibrania sura ya kwanza aya ya 3, maandiko yatujulisha ya kwamba Yesu ni mgao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Yesu angelikaribiwa. Yesu alikuwa mwenye rehema na Yesu alikuwa wazi kwa waliokuwa naye. Mwelekeo wake ulikuwa na msingi wake katika kufanya uhusiano. Hii ilikuwa kinyume kabisa na jinsi viongozi wa Kiyahudi walivyomwakilisha Mungu, na pia ni tofauti na jinsi kanisa limemwakilisha mara kwa mara. Yesu alituonyesha Mungu kusudi tuwe na ujasiri Wa kumsongea na kuwa na uhusiano wa karibu na yeye na wa kina. Mungu atutaka sisi tuwe katika uwepo wake, anataka mioyo yetu, anataka kuwa na ushirika na sisi na uhusiano wa dhati na sisi kila wakati, kwa sababu anataka tumjue hata zaidi. Asante.